Amen. Bwana asifiwe. Wangapi wamekula? Wamekula. Sitaki kuuliza wangapi wameshiba. Ninajua kuna watu ili washibe inabidi iwe pesa, lakini umekula, si ndio? Amen. Si unajua watu kuja hapa kula. Nini kusudi la semina? Kujua kusudi, sio kula. Sawa? Kwa ambacho kimepatikana tunamshukuru Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwekee sawa maiki. Sasa naomba utulivu, naomba utulivu. Hapo iko sawa. Naomba utulivu na tunaenda sehemu ya pili ya fundisho ambayo ni muhimu sana, na tutakuwa na lisali moja tu. Lisali moja tu. Kwa natamani unisikilize kwa makini, alafu tutakuwa na nafasi ya kuomba, sawa? Kwa naomba kama unakaa kaa haraka, acha kuongea, tuingie kwenye darasa. Amen. Sehemu ya pili ya mafundisho haya tumeangalia mambo muhimu ya kufahamu kuhusu kusudi. Sehemu ya pili nataka nieleze ninajuaje kusudi langu. Ni vitu gani vinaweza kukusaidia kujua kusudi lako duniani? Ndio nimeanza hivyo, kwa naomba utulivu. Ninajuaje kusudi langu? Ni mambo gani ambayo yanaweza kunisaidia kujua kusudi?
Unajua Mungu alipotuumba hakuliweka mbali kusudi letu. Sawa? Kusudi lako liko ndani yako, liko ndani ya roho yako. Tumeona kwenye lile andiko Mungu akasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, alafu kwa kusudi gani? Wakatawale. Akamuumba mwanadamu, mwanamke na mwanamume, akawabarikia, akawapa na uwezo ndani wa kutawala. Kwa hiyo kusudi alikuwa mbali, lilikuwa ndani yao. Bwana asifiwe sana. Ukienda kununua simu, ndani ya boksi la simu ndipo unakuta maelezo ya matumizi ya simu. Huwezi kununua simu hapa alafu maelekezo ya matumizi yakawa mkoa mwingine. Inawezekana? Hapana. Kwa ndani ya mtu kuna kusudi. Wakati Mungu anaiachilia roho yako ije ndani yako, kwenye ule mfano niliotoa, wakati roho yako inaachiliwa, ndani ya roho yako ilikuwa limebebwa kusudi. Na anasema kabla sijakuumba na alikujua, kabla hujaenda kwenye tumbo la mama yako na alikutakasa. Anasema nimekuweka uwe nabii na alikuweka. Anasema tayari kabla hujakuwepo kwenye tumbo la mama yako tayari nilishakuweka kuwa nabii. Kwa hiyo kuna watu ambao tayari ndani yao hapa Mungu ameshaweka kuwa viongozi. Tayari ndani yao ameshaweka kuwa wafanyabiashara. Iko ndani yako tayari. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ninaongelea kugundua ni vitu gani ambavyo ukifanya ambavyo vitakusaidia kujua umeumbwa kufanya nini. Namba moja, jambo la kwanza ambalo litakusaidia kujua kusudi ni kujenga na kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Kujenga na kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Kwa hiyo kama ulikuwa hujaokoka, hatua ya kwanza ya kujua kusudi Mungu alilokuumbia ni kuokoka. Wangapi wameokoka hapa? Kama ulikuwa hujaokoka, hatua ya kwanza, ngoja nikutolee mfano. Kwa mfano umekuta pale gari ya Toyota. Tuseme hujawahi kuona kabisa Toyota, alafu ukaikuta pale na hujui kabisa gari, ukataka kujua inatumikaje, unatakiwa uende kwa nani? Kwa kiwanda cha Toyota walioitengeneza. Kwa ukienda kwa kiwanda cha walioitengeneza, watakwambia hii gari tumeitengeneza kwa kusudi hili, inatumika hivi. Wangapi waliumbwa na Mungu? Aha. Kuokoka ni kurudi kwa Mungu na kumwambia Mungu, niko hapa, nataka kujua uliniumba kwa kusudi gani. Amen. Kwa hiyo kama ulikuwa hujampa Yesu maisha yako, au uliokoka tu ile ya wazazi, haujawahi kufanya maamuzi mwenyewe, hakikisha leo naamua kufanya hayo maamuzi. Wangapi wameokoka? Nyoosha mkono wako.
Mkono ubaki hivyo hivyo mpaka nitakapotoa maelekezo mengine. Wangapi unajua siku yako ya kuokoka? Kama unajua bakiza mkono juu. Kama hujui uliokoka lini, shusha mkono. Aya, wangapi wameokoka? Nyoosha mkono. Kama hujui uliokoka lini, bakiza mkono juu. Haujui uliokoka lini, bakiza mkono juu. Unajua uliokoka lini, shusha mkono. Kwa nyie hamjui mliokoka lini? Haya, shusheni mikono. Wangapi umezaliwa? Umezaliwa? Una hakika umezaliwa? Wangapi wanajua kama hujui ulizaliwa lini? Haujui kama ulizaliwa, hujui ulizaliwa lini? Bakiza mkono juu. Kwa unajua maana ya kuokoka? Kuokoka ni kuzaliwa katika roho. Kama ulizaliwa, unajua kuna siku ulizaliwa. Unajua ulizaliwa lini. Kama hujui uliokoka lini, kuna uwezekano mkubwa hujawahi kuokoka. Inawezekana ukumbuki tarehe, mwezi na mwaka, lakini kuna siku unaikumbuka, nilikuwaga naelekea huku, nikageuka nikaanza kuelekea huku. Kama hiyo siku haipo kwenye kumbukumbu zako, ni bora hiyo siku iwe leo. Amen. Ni bora ufanye maamuzi leo ya kuokoka. Alafu hii siku iweke kwenye kumbu zako. Nilikuwa naelekea uelekeo huu, siku ile pale kanisani nikageuza maisha yangu, nikaanza kumfuata Yesu. Na huo ndio unaitwa wokovu. Na hiyo ndio hatua ya kwanza ya kulijua kusudi lako. Kwa sababu gani? Unapookoka maana yake unamwambia Mungu, nimekuja kwako, wewe ndio uliniumba, nisaidie kujua uliniumba kwa matumizi yapi. Ndio maana ya wokovu. Wokovu sio dini. Wokovu ni lifestyle, ni maisha. Kwa kuja kwa Yesu ni kuja kwenye chanzo. Unaniuliza wasiookoka kwani hawezi kulitumikia kusudi lao? Inawezekana mtu ambaye hajaokoka akajua ni nini hasa anatakiwa kukifanya na akakifanya. Lakini maandiko yanasema itamfaidia mtu nini akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Kuna faida gani akatumika na kujulikana na kuacha alama duniani, alafu baada ya kufa akaenda jehanamu? Kuna faida gani? Hakuna faida. Kwa hiyo inaanzia kwenye wokovu ili kusudi letu la milele liwepo mahali pake na kusudi letu duniani tulifanye nini? Tulitumikie. Amen. Lakini pia mtu ambaye hajaokoka anaweza asilitumikie kusudi lake kama Mungu alivyokusudia 100%, kwa sababu huyu mtu hajamjua Mungu ili kupata maelekezo ya kulitumikia kusudi lake. Kwa kama hujaokoka, hakikisha unaokoka. Ustawi wa samaki uko kwenye nini? Kwenye maji, si ndio watu wa Mungu? Umewahi kujiuliza kwa nini samaki anastawi kwenye maji? Kwa sababu aliumbwa kutokea kwenye maji. Kwa sababu aliumbwa kutokea kwenye maji. Kwa hiyo ustawi wake uko nini? Kwenye maji. Mwanzo 1:20 anasema maji na yatoe samaki. Maji na yatoe samaki. Ndio maana ukimtoa samaki kwenye maji umemuua. Hata umpeleke hoteli nzuri samaki, umkalishe mahali pazuri, unamwekea full AC, akiwa nje ya maji amefanya nini? Amekufa. Kwa sababu aliumbiwa kwenye maji. Ustawi wa miti uko kwenye nini? Kwenye ardhi. Ukiutoa mti kwenye ardhi, umeutoa kwenye chanzo chake, kwenye ustawi wake. Kwa sababu Mungu alisema ardhi na itoe. Maana yake Mungu aliumba miti kutokea kwenye ardhi. Ustawi wake uko kwenye ardhi. Ustawi wa mwanadamu uko kwa nani? Uko kwa Mungu. Wakati Mungu anaumba samaki alisema maji na yatoe. Wakati Mungu anaumba miti akasema ardhi na itoe. Wakati Mungu anaumba mwanadamu alisemaje? Na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo sisi ustawi wetu uko kwa nani? Kwa Mungu. Maana yake hatua ya kwanza ya kulijua kusudi lako na kulitumikia ni kurudi kwa Mungu, kuokoka. Kuokoka ni kurudi kwa Mungu. Kama umeshaokoka, Unaniuliza mimi nimeokoka, mbona sijui kusudi langu? Dhamiria kutembea na Mungu kwa dhati bila kujichanganya changanya. Wakati unafanya hivyo, utajikuta umeanza kutembea kwenye kusudi. Kama Mungu ndo anayajua maisha yangu na mimi nimeshampa maisha yangu, nikiamua kutembea na Mungu maisha yangu yote, nisiwe mtu wa dhambi, michanganyo, niyatoe maisha yangu yote na kutembea na Mungu, Mungu ataanza kuniongoza kwenye kusudi langu. Ukitembea na Mungu kwa uaminifu, Mungu atakuongoza na kukutembeza kwenye kusudi lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiamua kutembea na Mungu, Mungu atakuongoza kwenye kusudi. Kama hujaokoka, okoka leo, kwa sababu hapo ndio mwanzo. Kama umeokoka leo, dhamiria kutembea na Mungu. Na leo nitaombea watu wajazwe Roho Mtakatifu. Wangapi umejazwa Roho Mtakatifu kwa kiwango cha kunena kwa lugha? Nyosha mkono. Wangapi hujawahi kujazwa Roho Mtakatifu kwa kiwango cha kunena kwa lugha? Jiandae leo ujazwe, kwa sababu ukianza kutembea na Roho Mtakatifu unatembea kwenye kusudi. Amen. Namba 2, unajuaje kusudi lako? Amua kujifunza. Amua kuwa mwanafunzi. Amua kuwa mwanafunzi. Unapoanza kujifunza, kwa mfano, eneo la kwanza la kujifunza ni eneo la neno la Mungu. Sasa kwa sababu ya muda sitaeleza kwa undani, lakini maisha ya kila mtu yako kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu ni kioo. Unapokuwa mtu anakaa na kujifunza neno la Mungu, ni sawa na mtu anaenda kujiangalia kwenye kioo. Sasa tofauti na vioo vyetu vya kawaida, neno la Mungu kama kioo alikuonyeshi ulivyo, linakuonyesha unavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo ukienda kwenye neno la Mungu, neno la Mungu linaanza kuonyesha wewe unatakiwa kuishi maisha matakatifu. Wewe unatakiwa kuwa mtu wa aina fulani. Kwa maana yake neno la Mungu linakuonyesha yule mtu ambaye Mungu alimkusudia. Kwa hiyo amua kuwa mwanafunzi wa neno la Mungu. Amen. Anza kudhamiria kuwa na tabia ya kusoma neno la Mungu. Wakati unasoma neno la Mungu utaanza kugundua vile vitu ambavyo wewe unatakiwa kuwa, na kwa kufanya hivyo utaanza kujua kusudi lako. Bwana asifiwe. Kwa amua kuwa mwanafunzi mzuri wa neno la Mungu kwa kusoma Biblia na kwa kusikiliza mafundisho kama una nafasi hiyo. Lakini si usiishie kusoma Biblia, anza kuwa msomaji pia wa vitabu, sio vitabu vya hadithi, vitabu ambavyo vinakuelimisha. Hakikisha unamwamsha jirani yako ikiwa amelala. Anza kuwa mwanafunzi wa nini? Wa vitabu. Anza kusoma vitabu vinavyokuelimisha. Kwa mfano, wewe unaona ni una eneo la biashara fulani, anza kusoma vitabu. Uwe na utabia kusoma vitabu vinavyoongelea masuala ya biashara. Wewe unaona eneo lako ni la siasa, uongozi, anza kusoma vitabu vinavyoongelea masuala ya uongozi. Ukiweza kupata vilivyoandikwa na watu wa Mungu vizuri, watu ambao wanamjua Mungu. Lakini hata ukikosa, kuna vitabu ambavyo ni vizuri vitakupa elimu kwenye eneo lako. Kwa kila unachosikia ndani yako, anza kusoma vitabu kuhusiana na hicho. Ninaeleweka? Ninaeleweka vizuri? Kwa kama we ni mwanafunzi, weka bidii kwenye masomo, kwa sababu kuna namna usipofanya vizuri kwenye masomo yako inaweza ikaathiri kusudi lako. Kwa anza kusoma kwa uaminifu. Daniel 9:2, Daniel 9:2 anasema Daniel kwa kuvisoma vitabu, unaona akalijua kusudi lake, akafahamu hesabu ya miaka. Namba 3, ninakimbia kidogo kwa sababu tupate muda wa kuomba. Namba 3. Nasema namba 1, kwa kuokoka, kwa kutembea na Mungu na kuishi maisha matakatifu, kutembea na Mungu na kumaanisha. Namba 2, kwa kusoma neno la Mungu, kwa kujifunza sana neno la Mungu na kwa kujifunza vitabu ambavyo vimevuviwa vya watu wa Mungu walivyoandika, lakini hata kama ni vingine, hakikisha vina elimu, vina mafundisho. Usome vitabu vya hadithi, sio msome vitabu vya hadithi, havikusaidii lolote.
Soma vitabu vinavyokujenga. Amen. Namba tatu, namna ya tatu ya kujua kusudi lako. Angalia ni vitu gani vinakusumbua ukiviona na ungependa kuvitatua, au unajiona unaweza kutatua. Angalia ni vitu gani vinakusumbua. Ninamaanisha nini? Kuna matatizo ambayo ukikutana nayo yanakusumbua. Ukiona labda watoto yatima inakusumbua. Ukiona mtu anapitia changamoto fulani inakusumbua na unatamani ungependa kutatua hilo tatizo. Ukiona wagonjwa inakusumbua, unatamani ningekuwa daktari. Kama hicho kitu kinakusumbua, hicho kitu ni cha kwako. Amen. Kwa mfano, kila ukiona wagonjwa unatamani ningekuwa daktari mimi, ningekuwa na uwezo wa kuwatibu. Mimi ningekuwa na uwezo huo. Inakusumbua ndani. Ni kinachofanya usumbuke ni kile kilichoko ndani. Ninaeleweka watu wa Mungu? Kwa kama ni eneo labda la udaktari, akisha sasa unaweka bidii kwenye masomo ya udaktari kwa sababu unacho hicho kitu ndani. Kile ambacho kinakusumbua ni kwa sababu umeumbwa kukitatua. Ni vitu gani unavipenda kuvitatua? Matatizo gani ukiyaona yanakusumbua, umeumbwa kuyatatua hayo? Tatizo ambalo unaweza kuligundua na una uwezo wa kuliona, maana yake una uwezo wa kulitatua. Amen. Unapokuwa unatembea mtaani, unaona nini? Unapokuwa shuleni, unaona nini? Kwa mfano mfanyabiashara, nilisema hilo huo mfano. Yaani kila kitu anaona kama hiki kinaweza kufanya biashara, hiki kinaweza kuniingizia hela. Ukishaona hivyo, ndani yako una biashara, usipuuze hilo eneo. Amen. Unaona nini ndani? Vile vinavyokusumbua. Utasoma mwenyewe Kutoka 2 mstari wa 11 hadi wa 14. Kutoka 2. Hii maiki nafikiri betri zinaisha. Kutoka 2 mstari wa 11 mpaka wa 14. Unaona Musa anaona ugomvi, na ule ugomvi lilikuwa ni kusudi lake. Kumbe anaona alichokiona kilikuwa kimesukumwa na lile kusudi. Anaona ugomvi kati ya Misri na Israel, na ndani yake anapata shida, na unagundua ya kwamba lile ambalo lilimsumbua lilikuwa ni kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba inayofuata, fuatilia ni nini kinavuta hisia zako kwa haraka. Ni vitu gani vinakugusa kwa haraka? Hisia zako zinavutwa kwenye maeneo gani kwa haraka? Mnanielewa ninachofundisha? Hisia zako zinavutwa kwa haraka kwenye maeneo gani? Na nikieleza utanielewa. Ni matatizo gani ukiyaona yanakugusa na yanagusa hisia zako? Kuna vitu ambavyo havikuhusu ila vinakuumiza. Havikuhusu ila vinakuumiza. Mwingine akiona mtu anateseka kwenye eneo fulani, labda mtu ambaye ananyimwa haki yake, roho inamuuma, anaweza hata akalia, lakini yule mtu amuhusu. Maana yake kuna kitu ndani kinaguswa na lile jambo. Wewe umeumbwa kutatua lile jambo. Kwa mfano, unaona watu hawana haki, wanaonewa, roho inauma mpaka labda machozi yanatoka. Fikiria sheria. Inawezekana wewe ni unasaidia watu wanaoonewa, unahitaji kuwa mwanasheria. Ninaweka vizuri. Ukiona wagonjwa, moyo wako unauma, unatamani ningekuwa daktari. Fikiria vizuri, inawezekana hilo ni eneo lako. Ukiona wagonjwa, unatamani ungekuwa na nguvu za Mungu za kuwaombea. Hilo eneo ni la kwako, kwa sababu vile vitu ambavyo vinakugusa. Na unajuaje vinakugusa? Machozi, vitu ambavyo vinaweza kukutoa machozi kwa wepesi, hata kama hakikuhusu. Vitu ambavyo vinakufanya unajiuliza maswali magumu magumu, kwamba kwa nini hili jambo linatokea? Kwa nini hili jambo linatokea? Watu wengine wanaona kawaida, lakini kwa nini? Kwa nini? Wale wa mfano, kwa mfano hata mashuleni kuna watu wana ile hali ya uongozi ndani, Na ile hali kuna vitu vikitokea ndani yake anapata shida. Hiki kitu hakiko sawa, ngoja tujiunganishe, labda twende kwa mwalimu tukakiweke sawa sawa, mbona hili jambo. Lakini mwingine anasema kila mtu na maisha yake bwana. Maanake hapo kuna watu wawili, kuna mmoja kiongozi, mwingine wa kuongozwa. Bwana asifiwe sana. Kwa vitu ambavyo vinakufanya ujiulize maswali magumu magumu. Kwa mfano, kuna vitu unaweza ukawa unapitia, vinapitia kwenye familia yenu, vinakufanya ujiulize, kwa nini familia yetu iko hivi? Kwa nini hatutoki kwenye umaskini? Kwa nini? Kwa nini? Unaumia. Wengine wanaona kawaida, wewe unaumia. Ukiangalia kama uko na wadogo zako, ndugu zako, wakati mwingine ndugu zako wakubwa wanaona kawaida, ila wewe unaumia. Maana yake wewe unatakiwa uitoe familia yako hapo. Mungu ameweka hicho kitu ndani yako. Bwana asifiwe sana. Unajiuliza kwa nini? Wapi tutapata msaada? Ni lini Mungu atatutoa hapa? Kwa nini baba yangu yuko? Kwa nini familia yangu iko hivi? Ni kwa sababu wewe una kitu ndani yako kinachohusiana na familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 hadi wa 16. Utaona mtu anaitwa Gideoni, namna ambavyo alitumikia kusudi lake ni kupitia haya maswali yalikuwa mengi ndani yake. Sasa siwezi kuelezea sana kwa sababu ya muda, lakini unaweza kuona kwenye hilo jambo kwa kupitia kitabu cha Waamuzi. Hilo tumeelewana vizuri. Namba inayofuata. Fuatilia ni ideas gani zinakuja ndani yako. Ideas, mawazo. Ideas. Idea ni yale mawazo yanayokuja ya kukutaka ufanye kitu fulani. Idea kwamba ningefanya kitu fulani. Yaani unashangaa from nowhere wazo linadondoka ndani yako, ambazo zinakuja ndani yako. Sijui kuna shida gani hapo watu wa Mungu. Ideas ni mawazo gani yanakujia, zile ideas, mawazo ya maana. Yani unawaza ningefanya kitu hiki, nifanye kitu hiki. Ukifuatilia zile ideas, yale mawazo kama huwa unayaandika, ukifuatilia utagundua huwa yana mfanano, yanaendana, kwa sababu ideas ambazo Mungu anazileta moyoni mwa mtu zinaendana na kusudi la huyo mtu. Bwana asifiwe sana. Ideas zinazokuja ndani yako zinaendana na kile ulichobeba. Ideas zinazokuja ndani yako ulichobeba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Jambo linalofuata. Saa 10 kamili tuwe tumemaliza. Naenda haraka kwa sababu nataka saa 10 kamili tuwe tumemaliza. Na nyie mmechelewa chelewa huko, wengine ni kweli magari yamewachelewesha na kwenye kula mmechelewa. Kwa hiyo tutakimbia kimbia kidogo. Namba inayofuata, fuatilia ndoto zako. Fuatilia ndoto unazoota. Ndoto unazoota. Unaotaga ukiwa nani? Fuatilia ndoto zako. Fuatilia ndoto zako. Bwana Yesu asifiwe. Fuatilia ndoto zako. Fuatilia ndoto zako. Huwa unaotaje? Yaani ndoto zako. Unajua moja ya namna ya kujua maisha yako ya rohoni yakoje? Fuatilia unaotaga nini. Sasa simaanishi yale mandoto mabaya mabaya. Kila siku naota nafukuzwa na ng'ombe. Kusudi langu ni nini? Hayo ni mandoto ambayo unatakiwa ufunguliwe. Na leo Mungu anakufungua. Hautaota tena hayo. Sijui naota kuna mwanaume anataka kunibaka. Hayo ni mapepo, mandoto ya kipepo. Naota sijui kuna mwanamke ananitaka. Hizo ndoto zote ni za kipepo. Na tunavyoongea hivi hizo ndoto zinakoma katika jina la Yesu. Ninapoongelea ndoto, kuna aina ya ndoto unajiona uko mahali fulani. Labda unaweza kuota mfano wa mtu ambaye labda yuko kwenye eneo hili la Injili.
Anawezekana hata ahubiri popote, yaani ni mwanafunzi tu wa kawaida, hana hata cheo, lakini kila akiota anajiota amesimama madhabahuni, mkutano mkubwa unamsikiliza. Imetokea mara moja, imerudia mara mbili, imerudia mara tatu. Hiyo sio ndoto tu, hiyo inakuelezea wewe ni nani. Bwana asifiwe sana. Mwingine maisha yake ni mabovu, yani akijiona yani hana lolote. Kiswahili cha mjini wanasema kapuku kabisa, yani hana kitu. Lakini kila akiota anaweza akawa anaota yuko kwenye ofisi fulani, ni mtu mkuu mahali fulani. Hiyo ndoto na imekuja mara moja, mara mbili, mara tatu, usiipuuzie, iandike, izingatie, itakuja kutokea. Mimi nakumbuka nikiwa mdogo, nikiwa na miaka 15, 15, 16 hapo, nilikuwa naota nimesimama, sijui hata kuhubiri, hata wanahubirije. Naota nimesimama madhabahuni, mikusanyiko mikubwa wananisikiliza na uhubiri. Natoka kwenye ndoto nasema, hizi ndoto hizi, hii ndoto gani hii? Wakati mwingine naota nahubiri, watu wanapona, viwete wanatembea. Najiuliza, hii ndoto gani? Lakini leo hii nilichokiona nimeanza kukiishi. Kwa sababu huwa sio ndoto tu, huwa zinaelezea maisha yako. Sasa watu wengi akiota anazikwa, akishtuka, kwa jina la Yesu sitakufa mimi, anafunga na mfungo. Ila akiota amefika mahali fulani, ni mtu mkuu, akiamka asa, haya mandoto haya. Kama unaiombea unaikemea ya kuzikwa, iombee pia na ile ambayo umeiona nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Si unajua Yusufu? Yusufu kusudi lake lilianza kuonekana kwenye ndoto zake. Si tunajua tangu akiwa na miaka 17 anaota baba yake na wazazi wake wanamuinamia, anaota kama nyota zinamuinamia. Kumbe kile alichokuwa anakiota kilikuwa kinaonyesha kusudi lake. Kwa hiyo fuatilia ndoto zako. Namba inayofuata. Fuatilia ni aina gani ya watu sahihi ambao maisha yao yanakuinspire, wanakuvutia na unatamani kuambatana nao. Watu sahihi ambao wanakuvutia, wanakuinspire. Nikielezea mtanielewa. Aina gani ya watu ambao maisha yao yanakuinspire, yanakuvutia, unavutwa na hao watu, unatamani maisha yake yanakuvutia, anachokifanya kinakuvutia. Najua kuna watu wanavutiwa na wahubiri wa Injili, yaani akimwona mhubiri anatamani kile anachokifanya. Na hata kwenye wahubiri kuna wengine hawavutiwi sana na hii staili yangu. Unajua mimi nafundisha tu pole pole. Wanavutiwa na yule anayeruka ruka, yani zile vurugu. Kwa maana yake kama unavutwa na wa aina hiyo sana kuliko aina hii, inawezekana kile cha kwako kinaendana na hicho. Naeleweka? Watu sahihi ambao wanakuvutia, unawapenda, unapenda kile wanachokifanya. Kama ni mfanyabiashara, unapenda aina fulani, wafanyabiashara wa aina fulani, unapenda biashara fulani ambavyo anafanya mtu fulani. Usipuuze. Nimesema fuatilia watu sahihi. Ukaniambia mimi navutiwa na mwanamuziki fulani hivi wa dunia. Hapo utakuwa unapotea. Sawa? Kwa fuatilia aina gani ya watu wanakuvutia na ungependa kuambatana nao. Kama ukipata nafasi unatamani angekuwa mentor wako, mkufunzi wako, unatamani angelea kwenye hilo eneo, wale watu usiache kuwafuatilia. Ukiona watu wa aina hiyo, inawezekana kile ulichonacho kinaendana na kile walichobeba. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kufuatilia ni aina gani ya watu wanakuvutia. Sisemi maandiko kwa sababu ya muda. Jambo linalofuata, fuatilia ni jambo gani unaweza kulifanya kwa uvumilivu mkubwa. Fuatilia ni jambo gani unaweza kulifanya kwa uvumilivu wa hali ya juu sana.
bila kujali ugumu wake. Ni jambo gani unaweza kulifanya kwa uvumilivu hata kama wengine wanaona no? Kwa mfano, ni masomo gani unaweza kuyafanya una passion nayo na unaweza kuyafanya kwa uvumilivu hata kama ni magumu? Kuna masomo ambayo ni magumu na kila mtu anayaona ni magumu na wewe unaona ni magumu, lakini ndani yako unayapenda na una uvumilivu, unajitahidi, unasoma, unasoma, lakini ukienda ukafanya mtihani ufanyi vizuri na watu wanakuambia wewe huwezi hili somo, lakini wewe ndani yako unasikia kuyapenda na uvumilivu mkubwa. Ni kama unaweza kujitolea muda mrefu kuyasoma na kujiandaa hata kama bado hufanyi vizuri. Yale masomo yana uelekeo wa kusudi lako, usiyaache. Hatuachi vitu kwa sababu ni vigumu. Hata kama ni kigumu, maadamu ndani yako unasikia uvumilivu wa kuyasoma, na hata kama hufanyi vizuri bado unasikia ile nguvu ya kuyafanya inatokea ndani, naongelea. Usiache hayo masomo, kwa sababu kwenye maisha kusudi haimaanishi vitu vyepesi vyepesi, vingine ni vigumu, ila ndivyo ambavyo tunapaswa kuvifanya. Bwana asifiwe sana. Kwani unafikiri mtu kama Nelson Mandela ilikuwa ni rahisi tu kupigania anachokipigania mpaka anaenda jela miaka 27? Unafikiri ilikuwa ni rahisi? Kwa nini hakuacha? Ndani yake palikuwa pana msukuma hivyo. Mtu kama Nyerere ilikuwa ni rahisi? Haikuwa rahisi. Kusudi haimaanishi kitu rahisi, lakini kile kitu ambacho ndani yako kuna uvumilivu mkubwa wa kukifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapenda kufanya masomo fulani bila kujali ugumu wake. Unapenda kufanya biashara fulani hata kama ni ngumu. Ugumu wa Injili, lakini kuna namna tu mtu wa Injili anaona wepesi. Mi kila siku niko safarini na maisha yangu ndio haya. Kuna mwingine anaona yani, jamani, kazi ngumu ngumu ile. Mimi kuna namna huku ndani kuna uvumilivu usio wa kawaida, kwa hiyo nafurahia. Yaani mimi ndio furaha yangu hii. Hii ni furaha kuliko ugali. Ndio kitu changu, ndio kitu changu. Tuendelee jambo linalofuata. Unajua, kabla sijasema jambo linalofuata, unachopenda kukifanya unaweza ukakisubiria kwa uvumilivu mpaka kikatokea. Unachopenda una passion nacho, unaweza ukakisubiri kwa uvumilivu mpaka kikaja kutokea. Tunafahamu stori ya Yakobo na Raheli na Lea. Yakobo alimpenda binti mmoja akamvumilia miaka 7. Alafu wakampa mwingine, hajaona shida, akapiga mingine 7. Upendo huo ndio unaitwa upendo. Anayekupenda anaweza kukuvumilia. Kwa wale anayekwambia, yani mimi ninavyokupenda wewe, yani siwezi kabisa kusubiri, huyo mtu hakupendi. Upendo unavumilia. Upendo unaweza kufanya nini? Kusubiri. Namba inayofuata, fuatilia ni vitu gani unavifanya kwa wepesi au kwa urahisi, japokuwa wengine wanaviona ni vigumu. Fuatilia unavifanya kwa wepesi na uvumilivu, kwa wepesi, japokuwa wengine wanaviona ni vigumu. Ile ya kwanza, vitu unavifanya hata kama wewe unaona ugumu, lakini ndani yako unavipenda na wanaona vigumu na wewe unaona ni ngumu, lakini ndani unakipenda, unaweza kuivumilia. Hii ya pili, wengine wanaona vigumu, vyepesi. Wengine vigumu, wewe unaona vyepesi. Kwa mfano, watu wengi wanasema somo la hesabu ni gumu, lakini nina uhakika hapa kuna watu ambao somo la hesabu kwao wanaona ni jepesi. Huyu mtu anayeona jepesi hapaswi kuliacha hilo somo, liko sehemu, ni sehemu ya kile ambacho anatakiwa kuja kufanya mbele, si ndio watu wa Mungu? Kwa vile ambavyo wengi wanaona ngumu, unaona nyepesi, Kuna biashara nyingine wanaona ngumu wengine, wewe unaona nyepesi. Kwa mfano mimi ninachokifanya, kuna wengine wanaona ni kigumu, mimi naona wepesi. Kwa sababu gani? Ni kitu changu. Ni huduma gani unaifanya kwa wepesi? Ni huduma gani unaifanya kwa wepesi na urahisi? Naomba mic betri zikanunuliwe hata kama ni kwa kukodi pikipiki, ili tatizo kabla tujaingia kwenye maombi. Ni huduma gani unaifanya kwa wepesi na urahisi? Wengine wanaona ngumu. Hilo ni jambo la muhimu sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna watu ni wepesi kuwa labda kufanya hata UMC labda. Yaani kukiwa na hata kashughuli hapo darasani ni rahisi, ni mwepesi tu, anaona wepesi kuongoza, tutafanya hivi hivi. Huyu mtu hapaswi kupuuzia hicho kitu. Wengine ni wepesi kwenye comment. Huyu mtu pia hapaswi kupuuzia hicho kipawa. Ninaeleweka vizuri? Ninaeleweka watu wa Mungu? Kwa chochote unachokifanya kwa wepesi usikipuuze, japo wengine wanakiona kigumu. Namba inayofuata, fuatilia ni maeneo gani uko una kipawa, uko talented. Talents. Power, vipawa ni vipi? Sasa wengi nikisema vipawa wanasema mwimbaji, sijui labda sijui aina fulani. Asante. Mwimbaji labda hiki. Kipawa ni kile ambacho unaweza kukifanya kwa wepesi bila kutumia nguvu. Mwimbaji yoyote anaweza kusema ana katika kuimba. Wewe ukijaribu kuimba kama yeye utahangaika, lakini yeye anafanya kwa wepesi. Kwa hiyo fuatilia kipawa. Kipawa chako kinaweza kukujulisha kusudi lako. Kipawa chako kinaweza kukujulisha kusudi lako. Nilisema mlipouliza swali, kipawa sio kusudi, lakini ni kifaa cha kutumikia kusudi lako. Kwa mfano, mimi moja ya kipawa changu ni kufundisha. Nina uwezo wa kufundisha na nina wepesi katika kufundisha, na ni rahisi kufundisha, kuelaborate ni rahisi. Kuna tu nikiwa nafundisha kuna mifano, ninaweza tu nikaflow hivyo. Sasa kufundisha sio kusudi, ila ninachofundisha ndio kusudi. Unafundisha nini ndio kusudi. Lakini kupitia kipawa cha kufundisha ninaweza kujua kusudi langu linabebwa ndani au linawakilishwa kupitia kipawa cha kufundisha. Bwana asifiwe sana. Ukimwona mtu ameshika spana, mtu aliyeshika spana ni nani? Fundi gereji. Umejuaje ni fundi gereji? Kwa sababu ameshika spana. Huwezi kusema mtu ameshika maspana alafu unasema fundi ujenzi yule anapita. Fundi ujenzi utaona maleo nini. Sasa ndivyo ilivyo kipawa. Kipawa ni kama vifaa ambavyo sasa tukitolea mfano huo wa ujenzi, kujenga ndio kusudi. Kusudi sio kuonyesha spana. Spana hii ni namba 2. Hii inafungulia inji. Kusudi sio kuonyesha koleo, kuonyesha sijui kifaa fulani cha ujenzi. Kusudi sasa ni pale vifaa vinapotumia kujenga. Amen. Sasa wewe una kipawa cha kuimba. Kipawa cha kuimba sio kusudi, lakini ni kifaa ambacho kinaweza kutumikia kusudi. Kusudi ni nini? Ni message, jumbe. Unaimba nini ndio inaonyesha kusudi. Kama unatuimbia nyimbo, hata kama zinakuingizia hela, lakini zinaharibu kizazi chetu, wewe utumikii kusudi la Mungu, unatumikia la shetani. Lakini kama unaimba nyimbo ambazo ni kweli zinakuboresha maisha yako, na kuna watu wanajifunza na maisha yao kubadilika, na Mungu anatukuzwa, maana yake umetumia kipawa chako kwa ajili ya kusudi. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa kipawa ni sawa sawa na kifaa cha kutumikia kusudi. Namba inayofuata, Inayofuata, namna nyingine ya kugundua kusudi ni kuangalia kiwango cha amani na furaha unachokipata wakati unafanya kile unachokifanya. Angalia ni kitu gani ukikifanya kinakupa amani na utoshelevu wa ndani, hata kama akikuingizia hela kwanza, kwa sababu kusudi halipimwi hela inayoingia kwa mtu, kusudi linapimwa na utoshelevu. Yaani ile hali ya utoshelevu wa ndani unayoipata, ile hali ya utoshelevu wa ndani. Asante. Ile hali ya utoshelevu wa ndani ni vitu gani ukivifanya, yani unasikia raha, unasikia furaha hata kama hujalipwa. Hivyo vitu ni vitu vya kusudi. Walimu wa kusudi anasikia raha wanafunzi wakielewa, hata kama mshahara hujaingia bado, hata kama analipwa kidogo. Daktari wa kusudi anafurahia kuona mgonjwa amemtibu mpaka amepona, anasikia raha. Mgonjwa akifa anaumia, kwa nini nimeshindwa kumtibu yule? Anatafuta kujua hivi nifanyeje akija wa aina ile tena niweze kumtibu. Huyo daktari wa kusudi huyo. Lakini mtu akisema si manesi tuishazoea kufa. Yaani mama yuko analia, anahitaji msaada wa kujifungua, anasema usitusumbue wewe, kila siku anakuja hapa, tuishawazoea. Wako manesi wa aina hiyo, manesi wa hela, manesi wa mshahara. Usiombe kukutana naye, utadungwa sindano kama ng'ombe. Nesi. Lakini kuna manesi ambaye sindano inauma, lakini akikudunga wewe mwenyewe unasikia faraja. Sindano lakini unasikia faraja kudungwa. Kwa sababu gani? Umekutana na nesi wa kusudi na anafurahia anachokifanya. Ni kiwango gani cha utoshelevu na furaha na amani unakipata wakati unafanya jambo hilo? Jambo hata kama bado alikuingizia hela, lifanye, usiliache, sababu ni jambo la kusudi. Bwana asifiwe sana. Na kwa hakika ukitumikia kusudi lako, kusudi lako lazima likufanikishe. Yaani mwisho wa kulitumikia kusudi, kusudi litaendesha maisha yako. Huwezi kwepa. Huwezi kwepa. Siwezi kulitumikia kusudi langu kwa uaminifu, maisha yangu yasiyo bora, asiwe bora. Yaani kwa namna ambavyo nyie mnakuwa bora ninavyowahubiria, na mimi naanza kuwa bora. Kuna namna na mimi maisha yangu yanakuwa bora. Kwa kadiri kundi linalolifikia linavyoendelea kuwa kubwa na kufanikiwa na kubadilisha maisha yao, na mimi haikwepeki, lazima niwe bora, lazima niinuke. Kwa hiyo usiwaze kwanza wewe, waza kwanza kile Mungu amekuumba kufanya, na utashangaa kile Mungu amekuumba kufanya kitafanya pia maisha yako kuwa bora. Namna inayofuata, na namba hii ni ya mwisho, namna gani ya kutambua kusudi? Angalia, okay, niweke hivi. Fanya maombi maalum. Utatambua kusudi kwa kufanya maombi maalum. Najua hapa kuna watu baada ya kuongea haya mambo tayari kuna vitu vikubwa umeshaanza kuviona kwamba mimi eneo langu ni hili, mimi eneo langu ni hili. Lakini kuna wengine ni kama nimekuchokoza huku ndani, alafu kuna namna bado hujajua vizuri. Wewe sasa fanya maombi maalum. Anza kufunga na kuomba, Mungu nifunulie kwa wazi mimi nimeumbwa kufanya nini. Amen. Kwa kufanya maombi maalum, kwa kutaka Mungu aweke bayana kusudi lako, utashangaa Mungu anakufungua macho yako, unaanza kujua wewe unatakiwa kuwa mtu fulani. Kwa zingatia masomo aina fulani, fanya vizuri, weka bidii zaidi kwenye masomo aina fulani, na unashangaa unakuja kuliishi kusudi lako Mungu alilokukusudia. Amen. Nifanye nini baada ya kuligundua kusudi langu? Kuna watu waliuliza hilo swali. Nifanye nini baada ya kujua? Au inawezekana sijajua sana, lakini kwa kiwango kidogo ninachojua, nifanye nini? Nifanye nini?
Nifanye nini baada ya kulijua kusudi langu? Namba 1, liandike. Andika. Biblia inasema iandike njozi hii. Tafuta mahali, andika. Na hata kama una uhakika sana, andika tu kwamba mimi nimeumbwa, ninatakiwa kuishi kwa kufanya jambo fulani. Ili jambo ndio nimeumbwa kulifanya, na hili na hili. Hata kama yako matano sita, yaandike. Na unapoandika usijifunge kwamba yani ndio hivi tu. Ukihisi kitu kingine tena kiandike. Na huwa unapitia mara kwa mara kile ulichoandika. Wakati unaendelea kupitia, ukiona unahitaji kutanua zaidi, andika pia. Andika kile kitu details. Unapoendelea kupitia unapata details, andika zile details. Kwenye eneo hili hivi, kwenye eneo hili hivi. Ninaeleweka watu wa Mungu? Ninaeleweka vizuri? Kwa andika na uwe unapitia mara kwa mara. Amen. Namba 2, tafuta kujua jinsi ya kulifikia hilo kusudi na uandae mikakati ya kulifikia. Tafuta kujua jinsi ya kulifikia na uandae mikakati. Kama unajua mimi nitatumika eneo la Injili, anza kuishi maisha sahihi kama mtu ambaye atakuja kuwa mhubiri. Sawa? Maanake uwe mtu ana ratiba nzuri. Kwenye ratiba yako neno la Mungu unasoma, kwenye ratiba yako unapata muda wa kuomba, kwenye ratiba yako unapata nafasi ya mifungo. Anza kuishi kwa maana ya tafuta kujua mikakati ya kulifikia hilo kusudi. Kwenye kila kusudi kuna mikakati ya kiroho. Kwa weka mikakati yako ya kiroho. Ili nitumikie kusudi langu, lazima nijilinde mbali na dhambi na vitu vya aina hiyo. Lakini kwenye kila kusudi kuna mikakati ya kielimu na kiufahamu. Kusudi lina demand maarifa na ufahamu. Weka lengo, nitasoma vitabu aina fulani kwa ajili ya kile ambacho ninatakiwa kuja kukiishi. Nitasoma vitabu aina fulani. Mikakati ya kiroho, maombi, kufunga, kuomba ili kuweza kulifikia hilo jambo. Anza kuliombea mapema sasa hivi. Kwa sababu kusudi wakati mwingine lina upinzani mwingi, ni vita. Kwa hakikisha unajipanga kumiliki kiroho na kimwili. Na hata kama hujaitwa kwenye injili, kuna upinzani mwingi sana ili mtu atawale. Anahitaji nguvu za kiroho, anahitaji nguvu za kimaarifa pia. Amen. Kwa tafuta kujua jinsi ya kulifikia na kuanza kuweka mikakati. Namba 3, anza kulitumikia kusudi lako. Anza kulitumikia kusudi lako. Kwenye kila jambo kubwa kuna kidogo unaweza kuanza. Kama ninatakiwa nifike Dar es Salaam, lazima kuna hatua ya kuanzia. Kwa hiyo usisubiri tu, ipo siku mimi nitafika Dar es Salaam, ipo siku tu. Anza hatua ndogo ndogo za kuelekea wapi? Dar es Salaam. Anza uelekeo wa kuelekea wapi? Dar es Salaam. Ipo siku mimi nitakuwa mfanyabiashara mkubwa. Anza ndogo ndogo. Jifunze kuhusiana na biashara. Anza kulitumikia kusudi. Kama wewe ni unagundua mimi kitu cha UMC kiko ndani yangu mimi. Anza kujitolea vipindi vya MC. Kama kuna kanafasi jitolee. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Anza kufanya practice za UMC. Jifungie chumbani, shika maiki yako. Anza kuashumu kama harusi inaingia hapo. Harusi inaingia, bibi harusi, mpe majina yake yote bibi harusi kama ma MC wanavyofanya ukiwa mwenyewe chumbani. Ukifanya kwa uaminifu, Mungu atakutengenezea fursa. Kama wewe unafikiri ni mhubiri wa Injili, kaa mwenyewe hubiri, andika masomo, jihubirie mwenyewe chumbani. Mimi nimefanya sana. Yaani unakaa unajifundisha huku una rekodi. Alafu baadaye ukijisikiliza unasema da, huu ufunuo huu. Maana hata na wewe ulikuwa hujui. Umeshuka pale pale wakati unafanya mazoezi. Lakini pia nimefanya sana ibada nyumbani kwangu na wahubiria watoto wangu.
Haya masomo yote, hata hili nimekaa na watoto wangu nawahubiria namna ya kutambua kusudi. Vidogo wakati huo miaka 7, miaka 9, na namna ya kutambua kusudi serious nafundisha. Kwa sababu gani? Lazima ufanyie mazoezi kile ambacho unatakiwa kukiishi. Amen. Kwa anza hatua ndogo ya mazoezi. Kama unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, anza kidogo kidogo. Unataka kuwa mhubiri mkubwa, anza kidogo kidogo. Unataka kuwa mwalimu wa neno la Mungu, fanya kidogo kidogo. Wekeza kujifunza sana na kufanya kidogo kidogo. Unataka kuwa mtu mwenye catering, masuala ya upishi, anza kupenda kupika. Sasa unasema, yani mimi nitafungua hoteli yangu, nitafungua catering yangu. Alafu kila zoezi la kupika nyumbani wewe ndio unakimbia. Hautaki kupika, hautakuja kufungua ya kwako. Bwana asifiwe sana. Lakini namba nyingine ufanye nini? Fuatilia watu ambao makusudi yenu yanaendana. Kama una nafasi ya kusoma vitabu vyao, soma. Kama una nafasi ya kuzungumza nao, zungumza nao. Niliongea mfano wa daktari. Kama una nafasi ya kuambatana nao, ambatana nao. Ukienda hospitali, wewe unajijua mimi ni daktari, usiishie kutibiwa. Baada ya kuongea na daktari, mwambie naomba dakika moja tu nikuulize maswali mawili matatu ya udaktari. Maana yake unaanza kupata mwanga kwenye kile kinachoendelea. Amen. Anza kuliishi kila siku pia. Anza kuliishi kila siku. Tafuta kitu ambacho kina uelekeo wa kusudi lako na uanze kukifanya kila siku. Uanze kukifanya kila siku. Namba ya mwisho kabisa, hakikisha unaliombea kusudi lako. Hakikisha unaliombea kusudi lako. Kama ndani yako unajiona mimi ni mtu fulani, kiongozi mkubwa, kila ukiomba, omba, liombee, likiri, mimi nitakuwa mtu fulani. Jiambie mwenyewe, hata kama mazingira hayaonyeshi, unajiambia mimi nitakuwa mtu fulani. Hata kama ndugu zangu wote wamefeli, mimi sitafeli. Mimi nitafanikiwa. Mimi nitapita mahali fulani. Mimi nitakuwa mtu fulani. Liombee na ujitamkie, kwa sababu kila unachojitamkia ndicho utakachokuwa. Anza kujiambia mimi nitakuwa ni kati ya madaktari wakubwa hapa nchini. Unajiambia wakati unafanya bidii kwenye masomo husika. Unajiambia wakati unafanya kile unachotakiwa kufanya, na kuhakikishia inawezekana na inawezekana na inawezekana. Hata kama kwenu hakuna mtu wa aina hiyo, wewe unaweza kuwa wa kwanza. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka kwamba kusudi ni mchakato na unamhitaji Mungu kulitumikia kusudi lako. Unamhitaji Mungu. Kwa hiyo nataka tupate nafasi niwaombee. Namba moja, nitaomba kwa wale watu ambao haujaokoka, na nimesema nini maana ya kuokoka kwa ufupi, si ndio? Kama unajua hujaokoka, fanya maamuzi sasa hivi. Unahitaji kuokoka. Amen. Unahitaji kufanya nini? Kuokoka. Na wewe ambaye utaokoka, utajisajili, utajirejista baada ya kuwa nimekuombea, kwa sababu tutaomba kwa wote na nini. Kwa wewe mwenyewe utamfuata huyu mtumishi wa Mungu hapa, alafu utajiandikisha. Au njia rahisi, wewe ambaye unajua unakuja hapa mbele kwa ajili ya kuokoka, sasa hivyo nikiwa naendelea kuongea, chukua kakaratasi, andika majina yako. Kama una namba ya, andika jina lako na shule yako, na kama kuna namba ya simu unayo iandike, ili wakati unakuja hapa mbele, fanya hivyo sasa hivi. Wakati unakuja hapa mbele utakusanya hizo karatasi, utampatia mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kumbukumbu, lakini kwa ajili ya kukuombea. Sawa? Na jambo la pili, nataka tutaomba kwa ajili ya wale ambao wanataka kurudisha mahusiano yao na Mungu. Unajua wewe ulikuwa vizuri na Mungu na ulimwacha Mungu. Unahitaji Mungu akurejeshe. Sawa? Na namba tatu, tutaomba kwa ajili ya wale ambao wanataka kujazwa na Roho Mtakatifu. Amen.
Mko tayari watoto wazuri wa Mungu? Mko tayari? Naomba tusimame. Naomba usimame. Naomba usimame. Mtu wa keyboard anaweza akawa anapiga taratibu. Kila mmoja asimame.